Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, kituo jumuishi cha utoaji haki, Septemba 30, 2024 imehukumu kifungo cha maisha jela askari wawili wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Magereza pamoja na watuhumiwa wengine wawili baada ya kupatikana hatia ya makosa ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Watuhumiwa hao wanne waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 ni pamoja na MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, askari magereza C1693 Praygod Mushi pamoja na raia wawili Nixon Jackson maarufu kama Machuche na Amin Lema anayefahamika pia kwa jina la Kindamba. Kesi hiyo iliyopewa jina maarufu la waliotumwa na Afande ilisikilizwa kwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma chini ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule. Upande wa jamhuri uliwasilisha jumla ya mashahidi 18 na vielelezo 12 ili kuthibitisha mashtaka yaliyokabili washtakiwa. Ikumbukwe kuwa mwezi mmoja uliopita, yaani mwezi wa 8, zilisambaa video kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha binti mmoja akifanya vitendo vya udhalilishaji. Katika video hizo, binti huyo alijitambulisha kama binti anayetokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Video hizo zinadaiwa kuwa zilikuwa zinaonyesha vijana hao wanne wakiwa wanashiriki kumbaka binti huyo pamoja na kufanya vitendo vingine vya udhalilishaji wa kingono. Pamekuwa na matamko mengi ya kulaani tukio hilo, lakini pia kutaka wahusika waliofanya tukio hilo ambao walikuwa wanaonekana kwenye video hizo waweze kuchukuliwa hatua za haraka, ambapo ile haki iliyokuwa ikisubiriwa siku ya leo imetoka katika mahakama ya hakimu mkazi kituo cha makosa jumuishi jijini Dodoma.